Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waandaaji wa tamasha la filamu la kimataifa SZIFF mwaka 2019 wametangaza mchujo wa mwanzo wa kuwania tuzo za sinema zetu kwa mwaka huu, huku wasanii wachanga wakionekana kung'ara zaidi. Akizungumza leo Ijumaa ya Februari 13 mwaka 2019, Rais wa jopo la majaji Profesa Martin Mhando amesema kikubwa kinachoangaliwa zaidi mbali na kura za watazamaji, pia wanaangalia masuala ya kiufundi na namna mtu alivyovaa uhusika.
Vya uigizaji mwigizaji fulani amefanya katika filamu fulani. Hawatazami kwamba huyu jina lake ni fulani. Tunatazama filamu na jinsi alivyocheza katika ile filamu. Sasa inawezekana, mimi sisemi kwamba inawezekana kwamba katika watu 15 waliochagua nani mtazamaji bora, mwigizaji bora, nani hakuwepo, kwa sababu hao 15 hawakuona kwamba amecheza vizuri katika hiyo filamu. Lakini pia tukumbuke pia kwamba mwigizaji bora anapigiwa kura na wananchi. Sasa kama hayupo, kuna wananchi, kuna jaji, wote wawili wamesaidia katika kuchagua
Kwa maana hiyo kwamba hakufanya vizuri katika
filamu hiyo aliyocheza ambayo iliingia katika mashindano.
Ni filamu gani hiyo?
Sasa siwezi kukumbuka.
Kumbuki.
Okay. Katika categories nyingine tuziangalie sasa hii ambayo ameingia Wema Sepetu, gani ameingia katika category ngapi Wema Sepetu?
Ndio. Ndio. Wema Sepetu ameingia katika kategori, nadhani sasa hivi ni kategori mbili. Kategori ya filamu bora pamoja na katika mwigizaji bora.
Okay.
Yeah, but more than a woman.
Okay, ushindani ukoje unavyoona katika hizi category tofauti na mwaka uliopita?
Ni mkubwa sana na watu wengi wanafikiri tu kwamba fulani ndiye atakayeshinda. Haiwezekani, kama hivyo ulivyoona kwamba Duma hata kupita katika dura la pili hakuingia. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa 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 mno. Waigizaji kutoka mtaani huko wengi na waigizaji wadogo wadogo. Mimi in fact kuna waigizaji ambao nadhani mwaka ujao itabidi waingie katika filamu zangu moja kwa moja kwa sababu wameonyesha umahiri mkubwa sana katika kazi ambazo nimeziona mwaka huu.
Okay. Kuna swali ambalo nilikuuliza kuhusu baadhi ya filamu za mwaka 2016, 17 na 18 zimeingia kwenye hii shindano.
Ndio. Sawa sawa.
Okay. Wakati mnaanza sidhani kama ilikuwepo hii procedure kwamba filamu za miaka mitatu iliyopita zinaingia. Ilikuwa kama sikosei ni mwaka uliopita.
Tangu mwanzo tulikuwa in fact tulivyoanza mwaka jana ilikuwa filamu kuanzia mwaka 2015 mpaka 17 tulikuwa tunaruhusu. No, in fact tulikuwa tumesema kwamba hatuna kiwango. Mwaka huu ndio tumeweka kwamba kuanzia 16, 17 na 18. Mwaka ujao tunafanya 17 na 18 tu. Mwaka unaofuatia tutafika mwaka 20 itakuwa 20 peke, 19 peke yake kwa sababu filamu tunazipunguza sasa taratibu ili kuweza kufikisha kwamba hii ni washindi wa mwaka ule.
Mwaka moja mmoja. Okay.
Filamu zilizotengenezwa mwaka ule. Basi kwa sasa hivi filamu zilizotengenezwa mwaka huu tungezihesabu.
Kwa wasiojua labda ni wasanii wangapi wameingia katika hizo category mbalimbali na filamu ngapi?
Filamu ambazo zimeingia katika kinyang'anyiro cha pili ni filamu 28 na waigizaji ni wengi, lakini ukiangalia hapa tuna waigizaji wasiopungua 20 ambao wanashindania best actor na best actress, wasiopungua 20.
Katika kategori ngapi?
Katika hizo kategori mbili za best actor na best actress kuna at least actors 20 ambao watagombania hizo nani awards.
Okay. Na labda tukigeneralize sasa katika washindi katika kila category, na mmesema kuna baadhi ya mtonyo utatoka.
Ndio.
General tukisema ni utatoka pesa kiasi gani kwa tuzo zote sasa?
Sijakuelewa.
Yaani kila mshindi waga anachukua pesa.
Ndio.
Okay. Na tukiangalia katika category zote ni mtonyo kiasi gani utatoka jumla yake?
Ndio. Best actor anapata milioni 5, best film anapata milioni 5, best film milioni 5, best actor milioni 5, best director ni milioni 3, best writer milioni 3, best script screenplay nadhani milioni 3 tena, best camera milioni 3 vile vile, best nini Za documentary ni milioni moja moja, wale wanashinda kwenye documentary. Kwenye series nazo pia wanapata milioni tano tano kwa best series.
Jumla shilingi ngapi sasa?
Hazipungui milioni, nadhani milioni 50 kwa ujumla. Yeah. Milioni 45 kitu kama kile. Yeah.
Shukrani.
Kwa hiyo bado ziko hela nyingi za kugombea na mwakani nadhani zitakuwa zaidi.
Jina tena ujitambulishe.
Jina langu Martin Mhando na ni rais wa jopo la majaji katika sinema zetu.
Naye mratibu wa SZIFF Sofia Mgaza amesema katika upigaji kura wamekutana na changamoto mbalimbali ikiwemo kuharibika kwa kura kulitokana na watu badala ya kutaja jina la mhusika wanaandika ujumbe wa kuwashawishi majaji kumchagua mtu fulani kwa sababu wanazozijua wao.